Kikosi cha wauaji wa Kusini Namungo Football Club kikiendelea na mazoezi yake ya kujiwinda kwenye michezo hii ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kumbuka inaelekea mwishoni mwishoni mwa michuano hii, hususan ni katika hatua ya makundi ambayo baadhi ya timu inakwenda kuhitimisha leo michezo yao, ikiwemo Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaingia vitani hii leo katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar katika kuanzia majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo, mwalimu Dennis Kitambi akisimamia mazoezi hayo yanayoongozwa na nyota zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans nahodha mlinzi wa kulia mkata upepo Shedrack Nsejigwa Mwantembele na fiatu fyake, ndio kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Namungo na ndiye ambaye anasimamia mazoezi haya ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Wakati huo huo, mwalimu mkuu wa kikosi Dennis Kitambi akishuhudia kwa ukaribu wake kulingana na kile ambacho kinafanyika. Baadhi ya wachezaji ambao wapo na unawashuhudia hapo kwenye mazoezi hayo ni Pius Charles Buswita, Shiza Ramadhani Kichuya, usisahau pia wapo miongoni mwa wachezaji. Inaonekana mchezaji wa zamani Steven Sey ambaye kwa kipindi cha hivi karibuni hakuwa na timu, inaweza ikawa pengine nafasi ya kutumikia kikosi cha Namungo kwa na sababu maalum, tutaanza kufahamu ni jinsi. Wakati huu kuna kundi lingine huku ambalo lina mazoezi binafsi ambayo yametolewa, na ukijaribu kuangalia kwenye kundi hili la huku yupo namuona Frank Magingi, namuona pia mtu kama mchezaji wa zamani wa kikosi cha KMC namuona pale, lakini pia vivyo hivyo namuona Lucas Almeida Kikoti pia yupo miongoni mwa wachezaji walioko humu kwenye kikosi hiki ambacho kipo kwenye makundi ama kwenye kundi hili la pili ambalo lina ile kutrot ama kupiga mazoezi yale ya mbio kwa namna moja ama nyingine. Na moja ya vitu ambavyo vinatazamwa kwenye michuano hii ni jinsi gani ambavyo kila timu imejidhatiti kuona namna gani ambavyo inaweza kujijenga na kujiweka katika mazuri ya michuano hii. Kumbuka miongoni mwa timu ambazo kama unavyoshuhudia Steven Seish na Ramadhani Kichuya, lakini pia vivyo hivyo na wachezaji wengine. BC Tanzania Bara ni miongoni mwa timu ambazo kwanza Januari mpaka Januari 13 na kwa na timu kutokea kule Burundi kwa maana ya Aigle Noir. Na miongoni mwa matokeo ambayo napata Namungo ni moja ya mechi ambayo walicheza kutoka tazamana kikosi na Young Africa kati, hususan ni eneo la kiungo wa ulinzi, anaweza kuhold lakini pia kuattack. Ni moja ya wachezaji wazuri sana Frank Raymond Domayo Chumbi. Hapana shaka Namungo kwa tunasema wachezaji wazuri ambao wamewapata ni huyu Frank Raymond Domayo. Mchezaji Pius Charles Buswita amekuwa miongoni mwa wachezaji wanaopata nafasi tangu mwalimu Dennis Kitambi ajiunge na kikosi hiki cha Namungo, na hii ni kutoka ambaye tangulia Mzambia kuwa akimpa nafasi sana mchezaji huyu Pius Charles, lakini tangu mwalimu Dennis Kitambi amejiunga na timu amekuwa akimtumia sana Pius Charles Buswita. Pana shaka ameona matunda yake na matumizi bora zaidi. Kumbuka ni nyota zamani wa kikosi cha Mbao, baada ya Young Africans, Ruvu Shooting Stars, na pengine kwenye namna anaweza kupata kikosi cha Namungo. Na kama ambavyo kwamba leo ni mchezo kati ya Jamhuri dhidi ya Azam Football Club katika VZ baadaye dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Namungo wenyewe atakipiga kesho dhidi ya wageni kutokea nchini Burundi kwa maana ya Aigle Noir, wakati Young Africans watakipiga na Singida Big Stars katika ile mechi za Hitimisha hatua ya makundi michuano hii ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Ayoma TV, kumbuka tu kwamba kilichotuleta visiwani Zanzibar ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Na utafahamu kwamba kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, miongoni mwa timu ambazo tayari zimekwisha kuaga michuano hiyo ni KMKM, hususan bingwa tetezi tayari wamekwisha kuiaga michuano hii, na ni baada ya kufungwa ama kupoteza mchezo kwa 1-0 baina yao na Mlandege. Wakati KMKM baada ya kupoteza mchezo wao wa hiyo jana dhidi ya Young Africans bao 1-0 na wafanya kuondoshwa michuanoni moja kwa moja kulingana na kile ambacho kwa kina hitajika, na ni namna gani ambavyo unaweza kuonyesha nguvu ya jinsi ambavyo kila mmoja anaweza kupata kile ambacho anahitajika. Mchezo ambao unaendelea kwa wakati huu, mchezo wa Jamhuri dhidi ya Azam, moja ya mechi ambayo itaenda kumweka Azam katika nafasi ya kusonga mbele, na Azam kama watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi, maanake wanayo nafasi ya kusonga mbele, lakini kama watatoka sare basi itakuwa ni changamoto pia kwa upande wao, licha kwamba wao ndio mabingwa wa kihistoria wa michuano hii, yani mabingwa waliochukua mara nyingi zaidi, na usahau kwamba wamewahi kuchukua michuano hii mara tatu ya Azam Football Club. Na jaribu kuangalia Namungo mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii, wao pamoja na Singida Big Stars kama sijakosea. Kwa hiyo uwepo wao huu unaonyesha ishara ya namna gani ambavyo wanaweza kuonyesha kubwa, licha ya kwamba michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa msimu huu ikitafsiriwa kwamba miongoni mwa michuano ambayo imewekwa ushindani mkubwa sana. Zoea kutosha tu mtu anaondoka na hat-trick, lakini kwa safari hii 2-1, mawili, 2-1, 2 bila, 1 bila ndio matokeo ambayo yanapatikana. Kwa hiyo ushindani huu unaonyesha namna gani ambavyo kila timu imeweza kupata matokeo mazuri. Namshuhudia hapo ni Pius Charles Buswita, miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini usisahau pia Hassan Kabunda miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hiki cha Namungo Football Club, na wachezaji wengine wazoefu ni pamoja na mchezaji kama Deogratias Deo Munishi Dida, mlinda mlango wa zamani wa Simba, Yanga, Azam. Baada ya hapo alienda kwenye soka la kulipwa kule nchini Afrika Kusini, lakini amerejea tena. Steven Sey, yeye tunamshuhudia pia katika mazoezi haya, japo hatuna taarifa rasmi. Aliondoka Namungo na wakaa kipindi fulani akarejea kwao Ghana, lakini hakuwa na timu kwa kipindi cha hivi karibuni. Sasa amerejea na anafanya mazoezi na wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Kwa hivyo pengine tunaweza kawa miongoni mwa sajili ambazo wamezipata sasa Namungo katika kipindi hiki ambacho kinaonyesha ishara namna gani ambavyo wanaweza kupata kila kile ambacho wanaweza kukihitaji. Moja ya viungo bora sana, jezi nambari 8 mgongoni, Lucas Almeida Kikoti, moja ya nyota wazuri sana. Alikuwa partnership yake pamoja na miongoni mwa wachezaji waliwahi kukipiga ndani ya kikosi cha Young Africans Mo Issa Banka. Japo taarifa zinaeleza kwamba Mo Issa Banka ameondoka na kujiunga na kikosi cha Ruvu Shooting Stars. Sasa ni hali ya namna gani? Hilo ni jambo ambalo kimsingi tuko katika kipindi cha dirisha la usajili, kwa hiyo linahitaji ukubwa wa namna gani. Endelea kusalia na Ayoma Media kuhakikisha unapata kila kile ambacho unakihitaji na kuweza kupata kila kile ambacho kinaendelea kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme, inaitwa King Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Endelea kushuhudia mazoezi ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club.